Ukachagua mara ya pili na mara ya tatu, na nikipima hewa nimeona kama mara ya nne anapata hapati. Si ni nyinyi mliamua mchague huyu Kawaya? Na ndiyo maana ukiona kiongozi yeyote akija kwenyu hana mambo, anakuja kuambia mambo yenyu, anakuja kuongelea Kawaya, anaongelea William Ruto, anasema deputy president ni sijui yesa sijui nini. Huyo ni kiongozi hana mpango wowote na maisha yenyu. Kweli si kweli? Deputy president ameongea hapa karibu 1 hour, si ndio? Mmesikia akiongea mambo ya mtu? Si ameongea mambo ya mpango wa kazi wa serikali anayotumikia, si ndio? Na ndio maana sisi tumesema wale watu wa matusi, wale watu wa siasa za uchochezi na ukabila, tumeambiwa na Kawaya hapa, wakati walikuwa kwa vyeo hawakuja hapa kuongea mambo ya miradi ya serikali. Hawakuja waambie hiyo barabara yenu kutoka hapa kwenda Kangundo na hizo zingine deputy president ametaja, masoko zenyu, hawakuja kuambia mpango ya serikali na hiyo kazi yenyu. Mliwaona? Lakini sasa wametolewa kwa serikali, wanakuja kuambia huyu Kawaya hafai kuwakilisha kwa serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki. Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mumeamua Kawaya awakilishe na viongozi wengine ambao mmechagua.